Hello my viewers, I'm here again tuweze kujifunza kama ilivyo kawaida yetu, na leo nataka tugusie kwa habari ya maombi. Yes. Mara nyingi sana nimekutana na watu wakiniambia kuomba imekuwa ni changamoto. Unakuta akitaka kuomba anachoka, anasinzia, ama anakosa cha kuomba, anaomba muda mfupi tu anamaliza maombi. So imekuwa ni changamoto. Nataka tuweze kusaidiana mimi na wewe, ni kwa namna gani tunaweza tukaomba. Neno la Mungu kwanza linatuasa na kutukumbusha kwamba ombeni bila kukoma. Yaani that is mandatory, ombeni bila kukoma. Wanafunzi wa Yesu walipoambatana naye wakafika mahali wakawa wamechoka, wakawa wamelala. Yesu akaja akawaambia, mlishindwa kukesha na mimi hata lisali moja. Hiyo ilikuwa ni wakati Yesu anakaribia kwenda kuanza mateso. Alikuwa amekaribia kwenda kusulubiwa. So akawa ameenda nao pale ili waweze kuomba kwa pamoja. Lakini kufika pale wanafunzi wanalala. So tatizo la kulala wakati wa maombi halijaanza leo. Lilianza kuanzia kipindi kile cha kina Petro. Okay, maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo baina ya pande mbili. Hapo tunamuongelea mwanadamu na Mungu. Yes, ni mazungumzo baina ya pande mbili. Mara nyingi sana tumekuwa na maombi ya pande moja, kwamba sisi tunaenda tu mbele za Mungu, tunaachilia hoja zetu, tunafika pale, wakati mwingine sio hoja, unakuta ni malalamiko, manunguniko, masingizio, manini. Alafu tukimaliza tunasema amina, tunaondoka. Tunanyanyuka au tunaendelea na ratiba zetu. Sasa nimemwomba Mungu, Mungu amesikia maombi yangu. Je, wewe umesikia majibu yako? That is a question you need to ask yourself. Na ndio maana nasema kwamba maombi ni mazungumzo ya baina ya pande mbili. Kuna upande utazungumza, mwingine utasikiliza, na kuna upande utatulia, mwingine atazungumza. That is my prayer. That is a prayer. Hiyo ni maombi jinsi yalivyo. So it's a two-way communication. God speaks something and you listen, and you speak something and God is listening to you. Anasema leta hoja zenye nguvu. Okay, umeshawahi kukaa sehemu ambayo ukafuatilia mdahalo? Kwenye mdahalo kuna mtu anakuwa appointed anaongea na wengine wote wanamsikiliza yule anatoa hoja. Na baadaye mwingine atakuja ataongea na mwingine atakuja kuongea. Lakini sio wote wataongea kwa wakati mmoja, ama just upande mmoja utaongea utaondoka. Huo sio mdahalo. So hata tunapoenda mbele za Mungu, it's a communication. We communicate with God. We communicate with God. God is communicating something to us and we communicating something to God. Lakini kuweza kumsikia Mungu inahitaji utulivu, inahitaji uvumilivu, inahitaji patience. Kumsikiliza Mungu akisema. Kwanza nataka tu kujua, mara nyingine Mungu anaweza akaongea na wewe usimsikie au usijue kama anaongea na wewe. Na kitu kinaweza kasababisha hiki ni kama hamna mahusiano ya karibu na Mungu. Unajua, ukiwa na mahusiano ya Mungu ya karibu, when he speaks, hata kwa sauti ndogo sana, you will understand that is my Lord speaking to me. That is my daddy communicating to me. Lakini kama mahusiano yako na yeye hayako karibu, anaweza akaongea mara nyingi ukapuuzia. Neno la Mungu katika Isaya 42 anasema mnaona mambo mengi lakini hamyatii moyoni. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuongea nawe kwa njia ya vision. Mungu anaweza kuongea nawe kupitia watu. Mungu anaweza kuongea kwa namna tofauti tofauti, lakini usiweze kumuelewa. Kwa sababu gani? You're not attentive. You're not listening to him. You're not expecting him to speak to you. Na wala hauwezi kujua ni namna gani ambayo ana communicate na wewe. Unachotakiwa kujua, kila mtu kuna namna ambavyo Mungu ana communicate naye. Namna Mungu ana communicate na fulani haimaanishi na wewe kwako Mungu atakuja kucommunicate na wewe kwa njia ile ile. Kuna njia tofauti tofauti ambazo Mungu ana communicate na mwanadamu. Yes. Lakini sio njia zote atazitumia kwako. Mungu atatumia njia ambayo ni rahisi wewe kumuelewa. Lakini kuna wengine pamoja kwamba Mungu anatumia njia rahisi sana, lakini bado hawamuelewi. So, back to the point. Prayer is a communication of two sides. Yes, that's the meaning of prayer. Lakini pia tunapoongelea swala la maombi, tunaongea ni swala la kupeleka hoja, kupeleka, kudai haki iliyo haki yako. Sio swala tu la kutamka maneno. Unajua, unapoomba maneno mengi yasiyo na hoja ndani yake, unaweza kuwa ni unapiga tu kelele na kupoteza muda.
Kuna vitu vingine, unajua kuna watu ambao wanaenda mbele za Mungu, wanaomba kweli, wanalia, wanahuzunika na kusikitika sana. Alafu mwisho wa siku wanakata tamaa ya kuomba tena kwa sababu wanasema Mungu anijibu. Nimemlilia Mungu kwa muda mrefu. Nimemwambia Mungu naomba hiki kwa muda mrefu na Mungu hajafanya kwangu. Kwa nini Mungu hajajibu? Neno lake liko wazi sana. Anasema ukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yangu nanyi mtatendewa. Sasa swala la kujiuliza, nitajuaje hiki ninachokiomba ni mapenzi ya Mungu? I'll tell you. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu lina ahadi kwa habari ya maisha yetu, na hakuna chochote utakachokihitaji kwenye maisha yako kikosekane ndani ya Biblia. Kwa mfano, kama ni unaumwa na unahitaji uponyaji, kuna neno ambalo limeongelea kwa habari ya uponyaji. Unakamata lile andiko, unamwambia Mungu, unamkumbusha Mungu kwa habari ya hilo jambo. Mungu, kama uliweza kumponya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, kama uliweza kumponya yule mtu aliyepooza pembeni ya lile birika la Siloamu, kama Mungu wewe uliweza kumponya Bartholomayo kipofu, kama wewe Mungu uliweza kusaidia hiki na hiki, unamkumbusha vile vitu ambavyo Mungu alifanya. Naambia Mungu, na mimi nakuja mbele zako. Wewe ulisema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kuna hili linalonisumbua Mungu, ninaomba uponyaji kwa sababu uponyaji ni haki yangu. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu ukapeleka hoja zenye nguvu kama hizo nilizozipresent hapo kwako, naye Mungu anakusikiliza kama kweli nilimponya Bartholomayo, ni kweli nilimponya yule mtu kwenye birika la Siloamu, ni kweli nilimponya yule mwanamke aliyetoka na damu miaka 12, ni kweli nimesema kwa kupigwa kwangu mimi wewe umepona. So pokea uponyaji wako. Omba maombi ambayo yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vingine unavyoviomba Mungu akiangalia sema, mwanangu, hujui nini unaomba. Hujui nini. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani niliomba maombi fulani ambayo niliomba out of ujinga. Yaani out of ujinga wangu nikaomba lile ombi. Na nilivyokuwa nikiliomba lile ombi, by the way sikuwa serious katika kuomba, ni just nilikuwa nawaza tu nikimwambia tu Mungu, Bwana mimi nataka kitu fulani. Afu Mungu akaniambia you don't know what you're praying. Aliniambia kabisa wazi kabisa nikasikia. Akaniambia hiki unachokiomba sawa sana kusema unaomba mauti, unaomba unataka kufa. Niliposikia vile akasema, akanielewesha kabisa. Mungu akanielewesha what the meaning of it. Nilipojua nikasema, I'm sorry. Mungu nisamee, nimeomba kwa upumbavu, sikujua nilichokuwa nakiomba. Mungu ninaomba unisamee. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaviomba ni vya hatari kabisa vya kuhatarisha maisha yako. Lakini kwa sababu hujui, kwa sababu you're not attentive to God, unabaki kulalamika, niliomba hiki Mungu hajafanya hiki. Yamkini unaomba kitu fulani, kumbe hicho kitu kitasababisha mauti kwenye maisha yako. Na Mungu anakupenda na bado anataka uishi, na kuna kusudi unataka kulitimiza huku duniani. Anasema, I'm not giving it to her, I'm not giving it to him, kwa sababu ninampenda, ninamhitaji, sitaki kumpoteza. So unalalamika Mungu anijibu, lakini kumbe kunyamaza kwake ni jibu, kukunyima pia ni jibu. Amen. Lakini wakati mwingine unaomba na maombi yanachelewa kujibiwa. Neno la Mungu linasema kwamba mnaomba hampokei kwa sababu mnaomba vibaya. Pale unapoomba vibaya, Mungu yuko radhi kukunyima. Anasema wakati mwingine tunaomba kwa tamaa zetu sisi wenyewe. Why are you praying about that? Jiulize kabla hujaombea kitu, kama hujakiomba kitu mbele za Mungu, jiulize, why are you praying about that? Hallelujah. So what we should do kwenye maombi, tufanye nini kwenye maombi? Cha kwanza cha kuzingatia, omba sawa sana mapenzi ya Mungu, na utaweza kujua ni mapenzi ya Mungu kama neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yako. So neno la Mungu ni msingi katika maombi. Kama neno la Mungu halijajaa ndani yako, utapeleka hoja zipi mbele za Mungu? Kusoma neno la Mungu na kuomba ni vitu ni mapacha, hawaachanagi hawa, wako pamoja. Kwa sababu unaposema leteni hoja zenu tukumbushane, utamkumbusha kutokea wapi? Unamkumbusha kupitia neno lake. Unaambia Mungu, katika neno lako umesema nitakuwa kichwa na wala si mkia. Tazama Bwana wa majeshi, niko nasoma lakini sielewi. Lakini pia neno lako linasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mungu, nimeamua kukamata elimu, nimeamua mimi kusoma, lakini Bwana, kila ninapofanya mitihani yangu performance yangu sio nzuri. Ninaomba Bwana unisaidie, ninakuomba Mungu unisaidie. Mungu asema kweli, ni kweli nilisema mkamate elimu, usimwache aende zake. Ni kweli nilisema kwamba utakuwa kichwa na wala si mkia. Mwanangu, utafaulu. Napeleka hoja. Kwa hiyo lijue neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Omba by scriptures.
Usiombe maneno matupu. Maombi sio na maneno mengi. Maombi sio kulia na kugaragara. Maombi sio kuomba muda mrefu. No, it's about kupeleka hoja zenye nguvu. Lakini omba sawa sawa na mapenzi yake. Lakini pia unapoomba ni lazima uwe na imani. Kuna mtu mwingine ambaye anatamka kitu kwenye kinywa chake lakini imani hana. You need to believe on what you're praying about. Una believe kwamba hiki ninachokiomba Mungu wangu yeye ni mwaminifu atanipatia. Kwa hiyo unaomba ukiwa na imani. Imani pasipo matendo imekufa. So you're praying by faith and trusting God is there to answer you. God is there to provide for you. Hallelujah. So pray by faith. Pray by scripture. Pray by faith. Pray according to the will of God. Those three things, don't forget. Jambo la mwisho la kuzingatia unapoamua kuomba, usiombe kwa kutimiliza ratiba. Usiombe kwa kutimiliza ratiba, bali omba kwa kumaanisha. Maana yake tenga muda rasmi kwa ajili ya kumwomba Mungu na uombe kwa kumaanisha. Kuna watu wengine mnaomba mmejifunika mashuka na kila kitu na kujilaza, umejilaza na hapo hata unachokiomba hujui. Ni unakamilisha tu ratiba kwamba siwezi kulala bila kusali, siwezi kufanya hiki bila kusali. Kwa hiyo unafanya kutimiliza ratiba. Usiombe maombi kwa kutimiliza ratiba. Hapana. Omba kwa kumaanisha. Ana alipokuwa akitaka mtoto, alienda akaomba kwa kumaanisha kweli kweli, like I'm in need of a son na Mungu utanipatia. Akaomba kwa kumaanisha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna mambo mengi tunaomba January to December, we are not receiving it kwa sababu we don't mean it. Omba kwa kumaanisha nawe utapokea. Lakini jambo lingine, unapoomba pale naposikia usingizi ninafanyaje? My dear, tafuta position ambayo itakufanya unakuwa active katika kuomba. Wakati unaanza kujifunza kuomba, wakati unataka kudumu katika kuomba kwa muda mrefu, kweli kuna wakati mwingine utajikuta unasinzia huko unaongea maneno yasiyofaa, Mungu asante, shetani sijui, utachanganya maneno, usingizi utakushika. Lakini nini cha kufanya? Unaweza ukaomba huku unatembea, kama ni chumbani kwako umejifungia, unatembea kutoka kwenye ukuta mmoja kwenda kwenye ukuta mwingine ili tu usilale. Unajua tunatakiwa tujue kwamba jambo moja, katika ulimwengu wa roho kuna mapambano. Pale Danieli alipoamua kuingia katika maombi na kumwomba Mungu kweli kweli, unaambiwa wakuu wa anga walizuilia maombi yake. Kwa hiyo unatakiwa katika kujua katika eneo la kuomba ni eneo ambalo linapigwa vita na shetani, kwa sababu anajua this is the only way we can communicate with God na tukapatiwa vitu vile ambavyo ni haki yetu. This is the only way we can communicate with God na kupatiwa vile vilivyokuwa ni haki yetu. So unatakiwa pia kukaa kwa staili ya kujua kwamba niko vitani. Unatumia kila mbinu kuhakikisha unashinda. Kama ni kutembea utatembea, kama ni kukaa utakaa, kama ni kusimama utasimama. Fanya kila namna ili mradi usisinzie. Kama unajua kabisa nikisali mimi nasinzia, alafu unaingia kwenye duvet, unajifunika, alafu sema sana ngoja nikae niombe. My dear, utaomba dakika 2 utamaliza na utajua kama uliomba nini, utalala. Tunatakiwa tujitoe katika eneo la kutokuwa waombaji na tuwe waombaji, kwa sababu ulimwengu wa roho uko umejipanga kwa ajili ya kuataka hatima zetu, kwa ajili ya kuataka biashara, iwe ni kazi iwe nini, ziko tayari kwa ajili ya kuataka. Kwa hiyo wewe kama hautasimama ukajipanga vizuri na Yesu, ukajipanga kwa ajili ya kuongea na Baba, ukawa ukamwomba Roho Mtakatifu akusaidie, masikio yako yafunguke, macho yako ya rohoni yafunguliwe ili uweze kuona, itakuwa ni ngumu sana wewe kupenya. Itakuwa ni ngumu sana wewe kufaulu katika hii dunia. Tunatakiwa tujue tuna operate katika two realms, physical realm and spiritual realm. In a spiritual realm, kama vitu vikishikiliwa, hakutakuwa na manifestation katika physical realm. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa kuvi unlock in a spiritual realm ili vianze kumanifest katika physical realm. Ninaposema spiritual realm, ninaongelea katika ulimwengu wa roho. Mambo mengi sana yako katika ulimwengu wa roho, yamefungwa katika ulimwengu wa roho. Baraka zako zimefungwa katika ulimwengu wa roho. Unapoingia katika maombi, maanake unaingia katika ulimwengu wa roho na kudai iliyo haki yako viweze kuwa manifested kwenye ulimwengu wa nyama. And no one can do that And no one can change your life kama wewe mwenyewe hujaamua kubadilika. Wewe usipoamua kubadili maisha yako ya maombi, wewe mwenyewe usipoamua kubadilisha maombi yako I mean, wewe mwenyewe usipoamua kubadilisha maisha yako ya kusoma neno na mambo mengine na kujisogeza karibu na Mungu, Mungu anasema ninakuita, njoo. Ni wewe kusema ndio Baba, nakuja. Ninakumbuka hivi karibuni kuna program moja nilikuwa naiangalia, kasema watu wengi sana wamwambia Yesu ninakuita karibu sana. Hakuna. Alisema yule mtu nilikuwa namsikiliza yule mtumishi anasema no, Mungu yupo tayari kwa ajili yetu, sisi ndo tuko mbali na yeye, tunatakiwa tumsogelee yeye, sio yeye tumwambie atusogelee. Yeye yuko pamoja na sisi, lakini sisi mioyo yetu iko mbali na yeye. Anasema mnanitamka katika vinywa vyenu, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi, mmejiweka mbali na mimi. So ni wakati wa sisi kurudi katika maombi, kurudi katika kusoma neno, kurudi katika kumtafuta Mungu kwa bidii, kurudi kuwa na kiu na shauku ya kuwa karibu na Mungu, ili Mungu awe pamoja na sisi. Nikutakie siku njema. Kama huja subscribe to my channel and you like kuendelea kufuatilia video mbalimbali ambazo nitakuwa nikiziposti hapa, usisite, just subscribe to this channel. Mungu akubariki sana.